Siku hizi mzee, si chakula tu, kuna wanataka smartphone, wanataka nguo nzuri. Ama mabinti wanatusumbua sana sasa hivi mzee wangu.
Hiyo ndo mbele, hiyo ndo mbele. Akienda huko akute mwenzake amevaa nini sijui na nini, akirudi utamsikia jioni anapozungumza. Anazungumza jioni anasema si fulani amevaa nguo ile tena ana kilema fulani kile.
Ehe.
Sasa wewe mwanaume umeinama pale, unapogeuka sasa unasema sasa unataka nifanye nini? Unataka tufanye nini? Anasema kama nakutia zamani nilikuwa nasema tu la huko na
Nilikuwa nasema kumbe ujumbe umeshafika.
nimefika.
I see.
Shida kwa kweli nikwambie taalamu, shida tunayo na vijana
Mhm. Alafu sasa hivi wanataka sana hela.
hela sasa zitakuja hivi hivi tu bila Bwana.
Nyinyi mlikuwa mnawezaje kuvumilia kufanya kazi kwa taratibu, kuwa na uvumilivu kidogo kidogo? Ah, wanawake wenyewe wanavumilia, basi unavyotuambia mzee, wavumilivu wachache.
Walikuwa sisi tu unapoondoka kwamba unafanya kazi kweli, unafanya kazi mpaka hata ingawa ilikuwa hela ni kidogo, lakini wakati ule inatosha, ilikuwa inatutosha.
Aha, aha.
Ukienda pale ukabarulia upate kibao nani, ufanye mwezi mmoja upate shilingi 15,000 zinawasaidia mpaka muda mrefu.
Ah, watosheki siku hizi mzee wangu.
Ndio maana nawaambia kwamba wakasane hao ya vijana wawe na plani kila wakati, plani hela nitapata wapi?
Wakabeti sasa, wengi sasa hivi wanabeti hii michezo kamari kamari.
We kamari ya kwenye hata kidogo hiyo, hata ungejitahidi kama ulikwenda na shilingi 5,000 kwamba niende nikachume pale, ukifika hapo akamari wananyang'anya, nirudi mikono mitupu.
Eh? Eh? Eh?
Si wamecheza
Ah. Nyinyi mlikuwa mnafanyaje kupata uvumilivu wa kutafuta pesa kwa halali, kwa njia za halali kidogo kidogo?
kwa njia ya ilikuwa ni tu niishi tu, ukipewa kibarua unafanya kwa uvumilivu.
Mhm.
Ukimaliza kazi kama ni hawa wakoloni unapewa ya haki yako.
Okay.
Lakini leo vitu vyote viko mikononi mwa watu wenzetu waliokuwa wameibuka wakawa na mali juu.
Aha.
Huyo huyo unapofanya kazi,
Mhm.
wakati mwingine anakupa hela, wakati mwingine hakupi. Sasa lazima uangalie kazi gani ya kuweza kunisaidia.
Okay.
Kama wangekuwa vijana wanaelewa, ingelikuwa kwamba warudi wafikiri kwamba Mungu katika shamba la Edeni alipoliumba
Aha. Aha.
Adamu na Hawa aliwaagiza kitu gani? Salilima matunda pale, lakini kuna tamko aliyotamka Mungu kwamba umepewa tunda hili, matunda haya kula, lakini yanani uwe unayalimalimia yabakiage mahali pale.
E, matunda unalimia eh. Na wanasema kazi ya kwanza ilikuwa ni kilimo,
Basi hiyo ndio ya kwanza, tunza bustani ya Edeni itakupatia mazao.
kutunza bustani ile ya Eden. Mm.
Sasa hawa hawataki kwenda kulima, afukie, anasema afukie miguu bado mzima.
Ehe. Hataki kusikia kabisa hiyo habari. Eh.
Wanatamka hivi, sema nafukia miguu, anasema unafukia miguu, mama, haiwezekani.
Ah, kama anapolima hivi alikuwa anafukia miguu. Ah, naona hamna. Fukia miguu bado mzima.
Kazi ya kuenda akamuombe Mungu mtu afanye.
Mhm.
Sasa akianza kumpa tena kwamba kazi ngumu, matatizo. Bwana huyu mbona anatutesa sana. Wewe unapokwenda ulitaka akakufanyia nini? Ulitaka ukifika tu achote hela yake akupe.
Akupe.
Haka haiwezekani.
Haiwezekani.
Lakini kikubwa ni jembe, yeye kubali kufukia miguu na kasamba kako.
Okay.
Kama nyakati hizi tumebanana namna hii, baba yako ana mahali pa namna hii panajitembeza, na serikali kwa huruma au kwa uchumi wake serikali umeleta kabomba mpaka nyumbani. Ile bomba usije kadondosa maji ya mwagikie pale bila kazi.
Okay.
Hapa unaweza kulima kama hapa mboga nini nini, geuza hela utakuwa unapata hapa.
Kabustani fulani.
Hizo ni pesa za halali kabisa.
Na za amani kabisa, jioni umechoka unalala kwa amani kabisa.
Kabisa. Kwa amani. Unajua nina nani yangu. Si wewe hawa wanalala mpaka saa 3
Hamna, hawa wanaamka mapema, hawa mapema.
asubuhi.
Saa 3.
Sasa nawaambia waende wakawaambie wenzao.
Ah, ehe.
Si kuna wenzao wanalala mpaka saa 3.
Yes, vijana tuko wengi. Ehe, tusilale mpaka saa 3.
Unalala mpaka saa 3 mwanaume. Utapata wapi hela? Utakuta wenzako kama kulikuwa na kibarua wamegawana, wewe unabaki hivi. Mwisho anaanza kuchungulia kwenye vibanda vya watu, wakiondoka wamekwenda kwa yeye anaanza kwenda kuchungulia, akikuta wapo anafungua kibanda cha mtu pale, anaomba kifo sasa. Maana ukikutwa pale na mwenye mali anakuua, unafanya
I see. Anakumaliza. Kwa hiyo mzee, kwanza nikushukuru sana, umetushauri mambo mengi kweli kweli.
sana.
Na hapa kwenye kuoa hapo ambako ndo swali lilikuwa unatuambia watu watafute kwanza mali na waoe kulingana na uwezo wao, au waoe mke mmoja tu kama wakiongeza wanatafuta.
Ndio. Basi usibebe mzigo usioweza kujitwisha.
Usibebe mzigo usioweza kujitwisha. Kwa hiyo mzee hapa anashauri tuwe na mke huyu mmoja, na mtu akipata hela mzee akipata na mali nyingi
Mmoja. Hiyo ni mamlaka yake sasa.
anaweza kaamua sasa afanye.
Anaweza kuamua kama anataka kuoa watatu, haya, lakini kumbukeni hapo napo tayari umeingiza nani, yeye nasema umeingiza fufu.
Ehe. Ehe.
Hao wote si wanataka kula, baadaye itakwisha ile, alafu mtaanza ugomvi.
Eh. Kwa hapo anahitajika akili nyingi sana kufanya hayo maamuzi.
Tumia akili kama ulivyosikia kwamba uwe na akili.
Uwe na akili.
Kuoa wake wawili hawa, kila mmoja kama una pesa nyingi utakuwa unamgawia shilingi ngapi? Humo humo tayari Mungu amekujalia umepata watoto na watoto watatu wawili, na leo hii mtoto akiwa namna hii chekechea,
Na chekechea zenyewe ni hela nyingi.
hey, afadhali sijui kwenye nani huko kumlea mtoto upeleke pale penye chekechea aleage mtu mwingine, unatoa hela nyingi.
Ah.
Hapa mimi sikopesi, nasema vijana muambisane,
Ehe.
oa mke huyu kwa nafasi.
Oa mke huyu mmoja kwa nafasi,
Ukiona una nafasi hiyo, oa mke, muhifadhi vizuri mtoto wa watu. Hata anaondoka na kwenda kwa kule ulikoolea, wazazi wafurahi kwamba mwanangu yuko na mume.
yuko na mme ambaye yuko vizuri.
Sasa wewe unaoa, alafu kesho anapokwenda kwa sasa utaona anaona kwamba amechukua wingu au kitenge gani, hata sabuni hamna,
Mtoto amepauka, hata mafuta ya kujipaka hana.
mepauka. Hizi zimetoka hizi.
Ah,
Hii kama unavyoona mimi mzee zimekuwa hivi. Yeye ulimuonaga amenawiri, amenawiri.
mzee uko smart kabisa.
Mtoto wa watu mpaka unatamani wewe unalala unasema nimemuoa yule, angalieni alikotoka.
Okay, anatunzwa.
Anatunzwa mpaka wewe ukatamani, na wewe tunza mpaka na wengine watamani kwamba la, mbona mwenzetu mamsapo yake safi.
Eh. Okay. Ah, mzee nakushukuru sana kwa kweli, nashukuru sana kwa leo, na tumekuwa na mzee wetu hapa amezungumza mambo mengi sana ya kifamilia, ya kijamii, kwenye mahusiano haya. Vipi kwenye sasa hivi pia watu wamekuwa wabinafsi sana, yaani tunazungumza kwa level tu ya familia. Wakati wenu ushirikiano kati ya familia moja na nyingine, ama ule kuwa na jamii kwamba kuna shughuli za kwenda kulima, labda mnaenda pamoja badala ya kukaa kwenye familia peke yake. Ushirikiano kati ya familia moja na nyingine kwa ajili ya kutengeneza jamii nzima, sasa ulikuwa namna gani?
Ilikuwa ni hizi tu, ilikuwa tena ndio hiyo ilikuwa inawapa wengine vijana wawe na moyo wa kufanya kazi ya jembe. Kama nyumba kama hiyo na hiyo na hiyo, wanafanya ushirikiano huu
Aha. Aha.
kwamba kesho tunataka tukalime shamba la fulani.
Okay.
Huyu mwenye shamba lake lazima anaweza kukoroga togwa au pombe.
Aha. Aha.
Akialika hawa wenzake wote Mama, baba na watoto kama wakubwa hapa wanakwenda kulima shamba la fulani, kama ni dogo tu wanamaliza siku moja, alafu kesho yake tena, jamani, tunakwenda kwa fulani.
Okay. Aha. Okay.
Huu ndio ulikuwa ushirikiano mzuri. Pombe.
Okay. Kwa hiyo wanakwenda wanafanya kazi, lakini mwenye shamba angalau anawaandalia kakitu, katogwa hivi.
Kama katogwa kidogo, kama na kande tu, hata kande tu, hata chume mboga tu, wakifanya hivi ile kidogo mboga wanakula, kama unapofanya ulanzi.
Ehe. Wakishafanya kazi wanakaa hata kande. Kwa hiyo yule mwenye shamba angalau anaandaa tu kanani.
Anaandaa
Okay. Kwa hiyo kwa maneno hayo ni kama unataka kusema kwa wakati huo ushirikiano ulikuwepo mzuri sana.
sana sana.
Sasa hivi hali unaionaje?
Kila mmoja na lake.
Na unaona tutafika kweli kwa staili hiyo?
Tutafika wapi? Tutafika wapi? Hawa watu tutawalea kwa njia gani? Maanake tulikuwa tukiwalea tukiwa na pombe wakubwa wakubwa wote anasema tuende tukalime shamba la fulani.
Na wakati huo okay.
Anapata nguvu na fahamu ya kwamba na yeye akirudi anasema baba, na mimi napenda niwe na kaporoti kadogo ka kulima lima. Akilima hapo ndo tayari ameshaanza kufahamu kwamba sasa nikioa kumbe mke wangu nitamlisha kwa
Na shamba hapa nitaita majirani na nini na nini. Pole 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 mzee. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna base sana kwenye familia zetu, tunahangaika na watoto wetu, lakini kuna jukumu pia la kijamii. Kuna haja ya kushirikiana kama wananchi, kama wanajamii au wanajumuiya wa eneo fulani katika kusaidiana especially kwenye kazi.
ndio.
Ehe. Kwa maana kwa sasa hivi inabidi labda kama kuna ndugu anatengeneza kibanda chake au anafanya hivi, ilikuwa inabidi mnaenda pamoja mnafanya kazi.
Mnaenda wote kama jengo mnajenga, mnakwenda.
Anajenga jengo mnaenda mnafanya. Zamani pia mimi niliona wazee walikuwa na kama tunajenga nyumba ya udongo hapo wanashirikiana na mafundi walikuwa ni hao hao wenyewe, wala sio watu wengine, wanashirikiana wanajenga pamoja.
Ni hawa sio watu. Lingine nilitaka nielewane, hawa vijana wetu tabia wanayofanya mpaka wanakuwa wafifu,
Ehe. Ehe. Ehe.
analala mpaka saa 2 saa 4 ngapi,
Mhm.
hataki baba yake kusema kwamba tunakwenda kulima kesho, hawataki kuondoka na baba.
Mhm.
Baba na mama wanakwenda kulima, wanarudi wanakuja kutengeneza ugali, anasogea kula ugali.
Ule ugali ambao wametengeneza wao.
Yeye hataki kulima. Kukicha anaweka mikono suruali mwake, anakwenda barabarani. Saa 6 ikitimia anakurudi nyumbani kutaka kula.
Labda
Nani amekufanyia kazi? Hili ni kosa kabisa.
kosa kubwa sana
Baba anasema asubuhi tunakwenda kulima, na wewe ondoka mkalime. Mama napo anawaacha huko, anatangulia kuja kutengeneza chakula, kuandaa chakula, mnafika mnakula.
kuja kuandaa chakula.
Ndio mnaanza kama una kasuruali safi tengeneza, ndio unaanza mnakwenda kutembea, huna deni.
Aha. Jioni unaenda kukaa stori mbili tatu.
Lakini deni lako akalime mama na baba, waje wapeleke kwenye mashini, aje wasonge ugali, uwe kazi yako ni kula tu. Umekuwa nani wewe?
Unakuwa unaishi kifalme na kazi hufanya.
Hata wafalme walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wakai tu. We sasa unaishi sijui kama nini, hata ueleweki.
I see.
Hili wazingatie sana vijana. Baba akukicha anakwenda kulima na mama. Mama labda wakati mwingine mama atoke nyuma, kwamba labda ataandaa mboga hapa, baba na kijana wake wametangulia kwenda kulima.
Shambani. Vijana si wamesoma, wameendaenda shule alafu kazi hamna.
Sasa shule inakupatia nini? Kama umesoma tu una madigirii, sasa huna mahali pa.
Wanasema wamesoma wataki kulima.